Kwa kifupi hawatoshi. Kama Dube tumeshavumilia sana, lakini anatufelisha. Anatufelisha. Mimi naona bora alete mtu mwingine kwa sababu Yanga kubwa sio ya kumsubiria mtu.
Kwa hiyo mbona kuna Andy Boyeli alafu kuna Dube, wote wote wote, manake wote. Andy Boyeli ambaye kafunga magoli mawili dhidi ya KMC, unaona hatoshi?
Sasa kwa sababu kafunga mechi juzi jamani hapa. Huyo hatutoshi, sio siri. Yaani ukimwangalia tu unamuona kabisa yule striker mzito. Kwa sababu mtu wa kusimama sehemu moja. Sasa ukisimama sehemu moja si unawapa urahisi mabeki. Unakumbuka kuna nani moja ilikuwa Rwanda kule alishasema mimi katika Yanga mtu asipofanya vizuri
Walikuwa wanacheza na Al Merrikh.
dirisha linakaribia hapa. Yaani kwenye timu yangu sipo nini mimi napiga panga.
Piga panga.
Unakumbuka ile? Sasa ile ilikuwa kauli ya kibabe ile. Ile kidogo wachezaji walikuwa si umeona mwenyewe watu walivyokuwa wanaenda mpela mpela. Sasa lazima tuwe wa kweli, tusiwe Yanga oya oya. Lazima tuwe wa kweli.
Kwa hiyo unataka kuambia mashabiki wa Yanga wajiandae kisaikolojia kuelekea ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mechi za kimataifa hizi, una mashaka Yanga atoboi kuelekea hatua ya robo finali?
Hiyo ngumu, ngumu. Ngumu babu.
Wewe umejiandaa kabisa kwamba mtoboi.
Hiyo si hatutoboe, hiyo ngumu. Ngumu.
Wanakutisha ni Waarabu au?
Labda kwa sababu ya Presida alivyosema kwamba malengo ya mwaka huu ni makundi sawa, lakini kutoboa mbele itakuwa majaliwa hiyo.
Farabati anakutisha na mnaenda kukutana naye sasa pale Zanzibar.
Yaani FAR Rabat hawezi kunitisha ila kwa Yanga hii ya mwaka huu. Kwa sababu Yanga sio kwamba hawa Waarabu wana Yanga, Waarabu kashacheza nao. Yaani na kuanzia nadhani kwenye miaka hii ya 2000 kuja hivi. Sidhani hata kama yule bingwa wa Waarabu yule baba yao yule Ahali kama alimfunga Yanga hapa nyumbani.
Hapo isitoka sare.
Yaani karibu mechi 4 hapa Yanga hajafungwa na yule bwana. Kulikuwa kuna sare, kulikuwa kuna moja moja nadhani, alafu kuna moja tulimfunga. Sisi labda tukienda kule ndo anatusumbua mara nyingi. Nadhani toka mwaka 2000 na 2000 au 2000 au 2001 yule bwana hajawahi kutufunga sisi hapa.
Kwa hiyo mnaona mna pointi pia kwa Ahali, kwa timu hii.
Yaani kwa unajua Waarabu baba yao ni yule. Yaani Waarabu kama unamweza yule, kama unamweza Ahali, aha wengine hawa. Sasa kwa Yanga hii inavyocheza.
Hii ni Like Media. Kama ambavyo unafahamu, mbele yako ni jamaa anaitwa Mapunda Yanga. Bwana, kina Yanga Yanga ni wengi sana, lakini huu ni Mapunda Yanga, ni Yanga lialia. Ukimkuta kijiweni yuko na jamaa na wachambua mpira, basi utatamani umsikilize anachokizungumza, na mimi ndio kitu ambacho kimesababisha nikamtafuta na nipige naye story kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuhusiana na ndani ya kikosi cha Yanga. Bwana Mapunda, mambo vipi?
Mambo safi. Niambie Like TV.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Bwana, tunataka kufahamu kuhusiana na kwanza, kuna tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Dube, Andy Boyeli, na kunaonekana kuna striker mwingine anatakiwa kutoa ndani ya wananchi Yanga. Unafikiri hawa Andy Boyeli pamoja na Dube hawatoshi, wanatakiwa kuondoka au wapewe muda?
Hawa bwana kwa kifupi hawatoshi kwa sababu muda tutoe muda gani? Tumetoa muda, tumeona kwenye Yanga Day, tumeona kule ilikuwa Rwanda ile. Rwanda ile kwa Rayon Sports Day, tumeona hapa na mechi kama 4.
Ya Rwanda, Rayon Sports.
Muda unatosha. Yaani striker unamuona tu. Kwani Mayele alivyokuja hapa, tulimuona tu mechi ya kwanza kwenye ngao akawaweka Simba na muendelezo wake tukauona. Kwa kifupi hawatoshi. Kama Dube tumeshavumilia sana, lakini anatufelisha. Anatufelisha. Mimi naona bora alete mtu mwingine kwa sababu Yanga kubwa sio ya kumsubiria mtu.
Kwa hiyo mbona kuna Andy Boyeli alafu kuna Dube, wote wote wote, manake wote. Andy Boyeli ambaye kafunga magoli mawili dhidi ya KMC, unaona hatoshi?
Sasa kwa sababu kafunga mechi juzi jamani hapa. Huyo hatutoshi, sio siri. Yaani ukimwangalia tu unamuona kabisa yule striker mzito. Kwa sababu mtu wa kusimama sehemu moja. Sasa ukisimama sehemu moja si unawapa urahisi mabeki bwana. Yule hamna kitu. Mimi nakwambia hamna kitu. Sidhani hata kama goli 10 atafikisha msimu hapa kama atabaki naye Yanga.
Unamzungumzia Dube,
Dube, Boyeli.
hawatoboi goli 10.
Atoboi, Dube kashakata tamaa vibaya mno. Yaani unamuona, yani kama ile mechi ya Silver Striker ile. Yaani striker anaomba mwenyewe kutoka yani. Akashaona mimi ya basi tena.
Ya KMC alipiga mpaka magoti.
Ni si ndio nakwambia, yani kama alishapaka kuomba kutoka juu hapo hamna kitu tena. Yaani sio si Yanga kubwa, sio ya kumsubiri mtu ndugu yangu. Yanga kubwa Like TV nachokwambia sio ya kumsubiri mtu. Sisi tushachoka kumsubiri mtu. Sisi tunataka Yanga, tunataka vikombe, tunataka nini? Yanga kubwa. Sio ya kumsubiri mtu, tuanze kumsubiri sio Boeli, tumsubiri Dube, sio ya kumsubiri mtu. Sisi tunachotaka vikombe, kabatini, ushindi, ndio furaha yetu mashabiki. Hakuna kingine.
Mashindano ya kimataifa sasa mnaenda mkiwa na mastreka ambao hawana uhakika wa kuwapa magoli. Kwako kama shabiki wa Yanga unaona pengine kwa muda huu ambao kulikuwa na break ya timu ya taifa pengine watakuwa wamejipata pata vizuri kuelekea katika michezo, angalau wanaweza kapa jambo.
Kwa hiyo mimi sidhani, kwa sababu nitakupa nani moja. Unakumbuka kuna msimu Yanga alivyoondokewa na Mayele?
Ndio.
Timu ilikuwa inashinda na viungo. Azizi, nani, Mudathiri, wakina Duke Abuya, wakina Pacome, wote walikuwa na goli wale plus 10 wale, wote wale Maxi wote walikuwa na magoli zaidi ya 10. Kwa hiyo mimi sidhani kama striker, hata kama wao wata nini dirisha dogo, mimi naomba Mheshimiwa Rais Engineer atufanyie jambo.
Jambo gani?
Atuletee mastrika hao jamaa wameshafeli. Wameshafeli hao, hatuwezi kutoboa nao.
Mbona Mapunda Yanga unaanza kuikatia mapema Yanga yako mapema sana?
Mimi Like TV Bwana Lugano nakwambia ukweli. Mimi sio Yanga oya oya. Mimi Yanga naangalia mpira. Yanga tunavyocheza tofauti. Wewe angalia Yanga ya msimu uliopita na msimu huu. Ni sawa? Ni sawa?
Kwa mnataka kujifananisha Yanga na msimu uliopita na msimu huu. Mnataka Yanga iwe vile vile, siku na mabadiliko lazima atokee.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yanga ile sio mchezo. Yanga ile sio mchezo ndugu yangu. Hii Yanga hii hapana. Sio.
Sasa Yanga ambayo unaizungumzia hii ndio Yanga ambayo ilishia makundi
Hii.
ile ya msimu uliopita. Na sasa hivi bado mko makundi.
Ile ya msimu uliopita nitakupa za ndani. Ile ya msimu uliopita ndugu yangu, mheshimiwa hakuwepo, alikuwa Dodoma kwenye mambo ya sisi ya chama.
Mheshimiwa gani?
Mheshimiwa Rais, yani viongozi walikuwa kule. Timu inatakiwa huku watu wa kuipa hamasa ndani, viongozi hamna, yeye yuko kule. Siku ya mechi ndo kaja hapa. Ndio maana ile mechi watu uongozi ulalamikiwa na uongozi ulikuja ukaomba radhi.
Kwa lazima awepo ndio timu icheze.
Sio lazima awepo. Unajua engineer kama ulishakuona documentary zake akiwa mazoezini, wakati anaongea na wachezaji, unaona kabisa kuna kitu anakuwa anawapa, na akiwa uwanjani akiingia vyumbani kuna hamasa fulani hivi inakuwa inakuwepo yani. Sasa ile hamasa siku zile haikuwepo, na sikuwa nataka sisi goli moja tu tupate pointi 3, tuwe na pointi 10, tutoboe kwenye lile kundi. Tukachemka ile mechi.
Mkatoka sare.
Tukatoka bila bila. Tulifanya kila kitu ile mechi lakini hamna kitu. Kwa maana ile mechi maandalizi ya nje yalikuwa hakuna.
Kwa hiyo maandalizi yanategemea na rais awepo.
Rais akiwepo, yani rais ndo kama mwenye timu. Yaani yeye ndo anakuwa muongeaji mkuu pale. Yaani akiwepo rais hata wachezaji kidogo wanajua hapa kuna rais, hapa kuna makamu, hapa kuna nani, lakini hawakuwepo ile mechi. Wamekuja kuja ile siku ya mechi yenyewe. Too late. Siku ya mechi ile alikuwepo sawa, lakini too late, yaani maana angewepo jana yake au siku ile ya asubuhi, lakini yeye alikuwa amehangaika kwenye shughuli za chama kule Dodoma.
Kwa hiyo unaniambia kwamba mpaka sasa Yanga hawezi kutoboa mpaka Engineer Hersi Said awepo. Yaani maana yake Yanga hawawezi kusimama wenyewe kama wenyewe mpaka sasa dakika hii unavyozungumza.
Hiyo sio kwamba lazima awepo. Sometimes anakuwa anasafiri bana na timu inafanya vizuri, lakini mara nyingi mwenyewe unamuona ukiwa uwanjani unamuona mheshimiwa yule pale, tajiri yule pale, mtu lazima achagame uwanjani bana, akimbizane bana. Kidogo inakuwa inaleta.
Watu wanamuona mtu mwenye maamuzi huyo hapa, nikidemadema maana yake hapa natupwa nje.
Kama unakumbuka kuna nani moja ilikuwa Rwanda kule alishasema mimi katika Yanga mtu asipofanya vizuri
Walikuwa wanacheza na Al Merrikh.
dirisha linakaribia hapa. Yaani kwenye timu yangu sipo nini mimi napiga panga.
Piga panga.
Unakumbuka ile? Sasa ile ilikuwa kauli ya kibabe ile. Ile kidogo wachezaji walikuwa si umeona mwenyewe watu walivyokuwa wanaenda mpela mpela. Sasa ndio inatakiwa sometime iwe vile.
Kwa hiyo sasa kama unamlaumu Andy Boyle ambaye ana magoli mawili, Sawa na Soa ambaye ana magoli mawili pia upande wa Simba. Hebu niambie, Andy Boyeli na Soa, nani ambaye unahisi ni mchezaji bora kwa upande wako? Lakini upande wa Simba pia kuna Mwalimu na kuna Mkwala. Hebu niambie, kwa upande wenu nyewe mnaona kama hamna timu, upande wa Simba nao watasemaje? Au Simba ni bora
Simba kwenye swala la mbele pale kidogo bora, pana Soa, pana yule Mkwala. Mwalimu namuona mstreka mwenye nguvu anapambana. Hata kwenye mechi ya juzi aliingia kidogo alileta Ya timu ya taifa, nilimuona ali place pale nini kapatikana mali watu wakaenda wakafunga.
ya timu ya taifa?
Striker ndo anatakiwa vile kidogo unakuwa unakashikashi. Sasa striker wewe tumekuzoea tu mara
Nani sasa wewe? Nani sasa huyo sasa? Dube ndo yeye au
Dube.
mbona kama Dube tena imekuwa hivyo tena?
Natakiwa wapambane, yani kama nini ndo basi dirisha dogo hilo. Si nataka mtu atupeleke mbele. Tushachoka sisi.
Sasa mfano ikitokea
Mambo ya kubembelezana, si kutunzana hela kati ya analipwa mishahara bwana, si hayo mambo bwana yashapita bwana.
kwa utaki watu wanaowatuza hela mashabiki wachezaji.
Utunzwe hela na uwe umefanya kitu. Sasa mtu unaona kabisa kila siku tunalialia na wewe afu tena tutamtunza hela mwisho atazoea huyu mtu itakuwa yale yale. Lazima tuambiane ukweli.
Inawezekana president akaogopa kwa sababu akimtoa Andy Boyeli tayari mashabiki kama ameonekana kuwa na imani naye, wamemchangia mpaka hela, begi zima likajaa hela.
Hiyo sio mbaya kumchangia mtu hela kwa sababu alifanya vizuri. Lakini unakumbuka Dube alimchangia hela pasipo kufanya chochote ile siku ile. Unakumbuka? Unasema wanamtia morali. Sasa morali gani kama anamtia kama morali kama kashindwa kupewa morali na kocha na wachezaji wenzie. Sisi watu wa huku kelele tutampa morali gani? Wakati watu wa uwanjani wenyewe wameshindwa kumpa hiyo morali. Yaani kwa kifupi kama amefeli basi aje mtu mwingine tuendelee na mambo mengine. Sisi hatuwezi kukaa tunamsubiri mtu wakati sisi tunataka vikombe sisi.
Kwa hiyo unahisi kama kuna kuferi msimu huu bila striker, yani kuna ugumu ambao manake msimu uliopita si mmeponea dakika ya mwisho, mechi ya mwisho ndio ilikuja kuamua.
Mechi ya dabi ya Ngao
Sio ngao kwenye ligi.
kwenye ligi.
Yeah.
Kwenye ligi unajua ligi ni marathoni hata hivyo eh. Ligi
Si ndio iliamua dakika ya mwisho?
kidogo pale wenzetu kidogo walikuwa naona itafuta nguvu. Lakini mwaka huu hapa kidogo kuna shida.
Kwa mwaka huu unahisi kama ubingwa unaweza kaelekea Msimbazi?
Yaani mimi siwezi kuwekea 100% kwa Yanga mwaka huu kwa jinsi timu inavyocheza. Kwa sababu unaona kabisa kuna tukutana na timu ndogo hapa itatusumbua sana. Mimi nakwambia sasa hawa JKT hawa kama tunakutana nao tena mara pili pale kwao hatutoboi.
Mbeya City waliwatoa jasho.
Yaani nakwambiaje hatutoboi. Hatutoboi. Labda sio timu hapa kati wewe imejipata hapa kwenye mapumziko haya, lakini kwa uchezaji ule wa hizi mechi za nyuma zilizopita ni ngumu. Ni ngumu msimu huu. Lazima tuwe wa kweli, tusiwe Yanga oya oya. Lazima tuwe wa kweli.
Kwa hiyo unataka kuambia mashabiki wa Yanga wajiandae kisaikolojia kuelekea ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mechi za kimataifa hizi una mashaka Yanga atoboi kuelekea hatua ya robo finali?
Hiyo ngumu, ngumu. Ngumu babu.
Wewe umejiandaa kabisa kwamba mtoboi.
Hiyo si hatutoboi, hiyo ngumu. Ngumu.
Wanakutisha ni Waarabu au?
Labda kwa sababu ya Presida alivyosema kwamba malengo ya mwaka huu ni makundi sawa, lakini kutoboa mbele itakuwa majaliwa hiyo.
Farabati anakutisha na mnaenda kukutana naye sasa pale Zanzibar.
Yaani FAR Rabat hawezi kunitisha, ila kwa Yanga hii ya mwaka huu. Kwa sababu Yanga sio kwamba hawa Waarabu wana Yanga, Waarabu kashacheza nao. Yaani na kuanzia nadhani kwenye miaka hii ya 2000 kuja hivi. Sidhani hata kama yule bingwa wa Waarabu yule baba yao yule Ahali kama alimfunga Yanga hapa nyumbani.
Hapo isitoka sare.
Yaani karibu mechi 4 hapa Yanga hajafungwa na yule bwana. Kulikuwa kuna sare, kulikuwa kuna 1-1 nadhani, alafu kuna moja tulimfunga. Sisi labda tukienda kule ndo anatusumbua mara nyingi. Nadhani toka mwaka 2000 na 2000 au 2000 au 2001 yule bwana hajawahi kutufunga sisi hapa.
Kwa hiyo mnaona mna pointi pia kwa Ahali, kwa timu hii.
Yaani kwa unajua Waarabu baba yao ni yule. Yaani Waarabu kama unamweza yule, kama unamweza Ahali, aha wengine hao. Sasa kwa Yanga hii inavyocheza
Wana Yanga wajiandae kisaikolojia, wana Yanga mjiandae kisaikolojia.
ndo manake, yani lazima watu wajiandae kwa sababu Yaani timu inavyocheza kwa kifupi sio ile intensity yetu ile. Yaani si hatuchezi vile yani. Umeelewa? Umeona hata nilikwambia hapa kwamba unakumbuka kuna msimu aliondoka Mayele yule, viungo walikuwa wanafunga. Lakini sasa hivi hata hao viungo wenyewe unaona yani.
Ndondokea ndondokela.
Sasa hivi kabaki Pacome ndo kama anaibeba timu iko mabegani mwake.
Mbona Max pia anafunga?
Yaani ndio ukihesabu pale, yani ni labda watu wawili watatu ndo wana kidogo timu ina, yani ukianza kwa Diarra hapa kidogo na Izbeki, Jobu na mwenzake Baka, ukienda pale Pacome, ukija hapa Maxi, baba Duke Abuya Mdasi ndo kama hivyo kaumia sasa, sijui itakuwaje alafu Mzize ndo kama hivyo. Yaani ni ngumu mwaka.
Ni kama kuna taarifa nataka kuambia wana Yanga sasa, hebu waambie ukweli. Kile kitu ambacho wao hawakijui sasa kuhusiana na mazingira, wajiandae na nini?
Jiandae na kisaikolojia tu kwamba hapa yani kwenye ligi huku kwenye kimataifa tusije baadaye tukashikana uchawi hapa au tukaanza kushikana mashati, oh hivi hivi, tutulie tutengeneze timu tena. Yaani hasa hapa dirisha dogo hapa.
Mbona wewe ni kama Dube ambaye amekata tamaa, na wewe shabiki kama umekata tamaa kama Dube?
Hapana. Yaani anatuchelewesha kwa sababu Dube umeona mwaka jana. Mwaka jana ndio hivyo hivyo tumedemadema naye, tumepushipushi, ndio akafikisha goli 13 za kumpushipushi. Aya, mwaka huu tukajua baba namna gani, haya usimuona mwenyewe. Kila zikipigwa zinagonga ugokoni, mara mwenyewe anadondoka chini, mara hivi, yani anaonekana kama hana stamina, hana nguvu. Yaani sijui hata tufanyeje yani. Na kwa sababu dirisha dogo liko karibu hapo, tujaribu mtu mwingine tumweke pembeni.
Na kuna tetesi ambayo tumesikia, kuna mchezaji kutoka Stade Malien ambaye kwenye mashindano yeye alifunga goli 3. Ambaye pia alishawahi kusota yani kupita pita huko Ulaya huko. Unaonaje? Kwa ungependa hili deal lisukumwe zaidi?
Huyo mchezaji nimesikia hizo tetesi, nimesikia ni striker. Mimi naomba yani kama unajua sometimes usajili ni kama kamari. Mimi naomba kama atamleta naye tumwangalie kwa sababu walikuja kina Hafiz Konkoni hapa. Ukaona mwenye Konkoni alifunga goli la bahati la kujui. Pa mpira umemgonga ndani akaondoka na goli lake hilo goli moja. Kwa hiyo tutamwangalia sababu usajili sometimes kamari bwana. Na unajua mastreka kupatikana ni issue kidogo mastreka. Kwa kama tutapata striker kweli tutamwangalia.
Zanzibar unaenda lakini.
Kama kawaida, kama kawaida. Mimi hamna mechi ambayo nakosa. Mimi hakuna mechi ambayo nakosa.
Kwa hiyo watu wakutegemee Zanzibar ukiwa huko tayari na unyonge unyonge, unasema bora liende nikashuhudie tu.
Mimi Yanga yangu itakapoenda popote nitaenda nayo. Yaani kuipenda Yanga sio kwa sababu kama inafanya vibaya nisiongee. Mimi Yanga ikifanya vibaya nitazungumza. Yanga ikiwa ina makosa nitasema.
Lakini pia ikifanya vizuri unasifia.
Ikifanya vizuri si ndio mpaka na galagala tena.
Wewe hutaki kuwa chao.
Mimi sina uchao. Kuna machao tu kwa tunawaambia hapa huyu hamna kocha huyu. Wamempigia debe, mwisho wa siku wenyewe wakawa wanalia huko vyumbani huko Malawi. Tuliwaambia mle hamna mtu. Mechi ya kwanza sisi tunamuona tu yule kule wapi Rwanda sijui. Tunamuona kwamba huyu hamna kocha hapa. Watu wamemtetea we, matokeo yako wenyewe wamekuja kukubali kwamba hamna kitu pale. Kocha anakuja na ubao bwana uwanjani anafundisha bwana. Huyo utasema kocha. Ama
Lakini kocha huyu wa sasa hivi unasemaje?
huyu kidogo ana kitu, huyu ana kitu. Huyu ana kitu.
Ambaye hajawahi kufundisha vilabu
Ana kitu nakwambia mimi.
lakini hajawahi kufundisha vilabu, ashakufundisha timu ya taifa.
Sawa, kwani timu ya taifa si timu ya miguu, kwani timu ya mikono ile ya mpira wa mikono?
Au unataka kusubiria mpaka matokeo yake ngapi ndio uje na majibu?
Hakuna cha matokeo, matokeo si haya. Sikasimama tumeona matokeo na unaona kabisa uchezaji umebadilika. Si uchezaji umebadilika. Mchezaji unaona kabisa umebadilika.
Yote katika yote, una lolote la kumalizia hapa tufunge jamvi?
Ala kumalizia ndugu zangu, kama nilivyokuambia ndugu zangu Yanga Afrika, jiandae kisaikolojia, tunakwenda nani Zanzibar, tuombe Mungu. Lakini mimi nishatoa nani yangu ninavyoona mimi kwenye ligi hapa safari hii kidogo. Sijui labda katikati timu ibadilike, lakini kama mwendo ndo wenyewe ndio huu, ubingwa tutausikia.
Na Mapunda manake pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika napo unasema mnaishi hapa hapa kwenye makundi.
Hapa hapa mimi nakwambia hapa hapa. Hapa hapa.
Zanzibar unaenda kutembea tu.
Tunaenda kutembea. Sababu Zanzibar tunaenda kucheza na wale FAR Rabat kwa mpira wao. Kwa aina ya mpira wao.
Baki sijui kama kuna mwana Yanga anaona FAR Rabat sijui wadogo. Hebu ajaribu kuangalia kwenye ligi yao wale mechi labda waliocheza juzi au waliocheza kama hapa karibuni, afu ichukue na Yanga iliyocheza mechi ya mwisho, angalia wale jamaa uchezaji wao, afu angalia na uchezaji wa Yanga. Afu linganisha uone tunatoboa.
Bwana, huyo ni shabiki wa Yanga anaitwa Mapunda, Mapunda Yanga ambaye alikuwa anazungumza hapa kuhusiana na yeye anavyoona Yanga kuelekea katika michezo ya kimataifa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine.